Viongozi wa vijiji na kata wametakiwa kuhakikisha wakina mama wajawazito wanajifungulia katika vituo vya afya ili kulinda uhai wa mama na mtoto. Akizungumza katika makabidhiano ya gari la kubebea wagonjwa katika kituo cha afya Katoro wilayani Geita, mkuu wa wilaya hiyo Herman Kapufi amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Vifo vya kina mama wajawazito na watoto waliokuwa na umri chini ya miaka 5 zimeendelea kuwa tishio. Takwimu zinaonyesha kina mama 30 na watoto 210 hufa kila siku nchini kwa matatizo ya uzazi. Mganga mkuu wa wilaya ya Geita, Dr. Raphael Mhanda anaeleza.
Mama 30 na watoto 210 hufariki kila siku nchini Tanzania kutokana na matatizo yanayohusiana na uzazi. Na katika halmashauri yetu ya wilaya ya Geita tatizo hili bado lipo. Takwimu zinaonyesha kwa miaka mitatu mfululizo, yaani kuanzia mwaka 2014, mwaka 2014 akina mama 32 katika halmashauri ya wilaya ya Geita walipoteza maisha kwa sababu ya matatizo yanayotokana na uzazi. Mwaka 2015 akina mama 26 walipoteza maisha, na mwaka 2016 ni akina mama 19 walipoteza maisha kutokana na vifo vinavyosababishwa na uzazi. Miongoni mwa sababu hizi ni pamoja na akina mama kujifungulia majumbani.
Mbunge wa jimbo la Busanda Laurensia Bukwimba na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita Elisha Lupuga wakatoa shukrani kwa serikali na kuelezea mikakati ya kuboresha kituo hicho cha afya.
Na ndio maana leo tumepata fursa hii ya kuweza kuzindua gari ili iweze kuanza kutumika rasmi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa nafasi hiyo kunipatia gari hili la wagonjwa. Lakini pia nitumie fursa hii kumuomba sasa, kwa kuwa jimbo la Busanda linavyo vituo vya afya vinne kwa sasa, niombe vile vituo viwili vilivyobakia ambavyo havina gari la wagonjwa atuangalie tena kwa macho mawili.
Tumetenga milioni 80 kwa ajili ya upasuaji kwa maana ya theater kwa ajili ya Katoro. Kwa hiyo kazi hiyo tunaifanya vizuri, lakini pia tuna watu wa GGM ambao sasa wamekubali kutoa milioni 100 kwa ajili ya odi, na odi zile zitakuwa ni za kisasa, zitakuwa na odi mbili, akina baba na akina mama, na kila odi ina uwezo wa kubeba wagonjwa 20.
Mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi akatoa rai kwa viongozi wa vijiji na kuitaka halmashauri ya wilaya ya Geita kuhakikisha gari la kubebea wagonjwa linatunzwa.
Sio mama anasikia uchungu au amefika katika hatua ya kujifungua, mnampeleka kwa mwanamarundi ambaye hata darasa la kwanza hajasoma. Matokeo yake huyu mama anapata matatizo, wakati amekaribia kupata matatizo ndio mnampeleka kituo cha afya ili akafie kule. Kwa hiyo natoa wito kwamba mama yeyote ambaye atakuwa ana tatizo la kujifungua, mnaangalia mazingira yake, mpelekeni kwenye kituo cha afya. Mkurugenzi, pokea ufunguo huu wa gari ya ambulance ambayo na uhakika kwamba wewe umekabidhiwa madaraka ya kuwaunganisha wananchi wa halmashauri ya wilaya vijiji 145 kwa hekima na jinsi gani itakavyokuwa. Mimi nakukabidhi ufunguo huu nikitegemea kwamba akina mama, watoto, akina baba na wengine kupitia gari hii watapona.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.